Na tukisonga mbele, mtazamaji, ni kwamba askari wa akiba maarufu kama NPR 410 wamefuzu katika eneo la Lokichoggio huko Turkana Magharibi. Naibu mkuu wa polisi ambaye pia ni mkurugenzi wa askari hao Kenneth Kimani amesema kwamba maafisa hao walipata mafunzo ya mwezi mmoja kabla ya kufuzu na watajumuika na maafisa wa vitengo vingine vya usalama ili kulinda amani Turkana. Turkana ni mojawapo ya kaunti ambazo kumetokea visa vingi vya utovu wa usalama na wizi wa mifugo wa mara kwa mara, haswa katika mipaka ya Kenya na nchi jirani ya Uganda, Ethiopia na Sudan Kusini. Gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai pia alishuhudia sherehe hizo. Maafisa waliofuzu watafanya kazi katika kaunti ndogo 6 za Turkana, huku wengine wakishiriki na kushika doria barabarani ili kupunguza visa vya wizi barabarani.
An enjoyable and rewarding future as they go out to render service in their areas of deployment. With those many remarks, it is now my pleasure to declare this National Police Service training officially closed.
Turkana County, if you see these NPRs, you will think there are many. Turkana County is 77,000 square kilometers, 3 times the size of Rwanda. The size of Rwanda. Our NPR will distribute, it is a drop of water in the ocean. Ingawa wanasaidia wale wachache wako, wanasaidia the vastness of this county. I want to humbly request you to add us more NPR. That appeal is with the CS for security, iko pia kwa PS wetu Omolo, na pia iko kwa ofisi yako kama rafiki ya Waturkana.